Tupo kwenye juma la sheria nchini. Sasa lengo tuweze kuzungumza na madereva kwa upande wenu, labda mna sheria kama vikundi ambazo mmejiwekea. Brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Kilian Msemwa.
Dereva wa chombo gani?
Boda boda.
Boda boda.
Yeah.
Labda kuna sheria ndogo ndogo ambazo mmejiwekea kama kikundi hapa, ama hampo kikundi?
Ah, tuko kikundi.
Mpo kikundi?
Tuko tu kama kijiwe.
Mpo kama kijiwe. Labda hamjaona haja ya kuwa na sheria na kuanzisha vikundi labda?
Hiyo haja ipo ila hatujaanzisha.
Hamjaanzisha.
Yeah.
Labda wewe kama dereva saizi unajua wajibu wako na haki yako kama dereva?
Wajibu wangu wa kazi naujua, ila kiufupi haki zangu bado sijazijua vizuri, labda tupate elimu.
Labda chombo unachoendesha ni cha kwako ama cha bosi?
Chombo ninachoendesha ni cha bosi.
Cha bosi.
Yeah.
Labda ikitokea siku umenyang'anywa chombo na bosi nje na mikataba ambayo umejiwekea, unajua wapi uende ili uweze kupata usaidizi?
Okay, kiukweli hapana. Nikinyang'anywa na bosi, narudi tena kijiweni, nakula dei waka kama kawaida.
Labda je, unaona ipo haja ya kuwepo na siku ya sheria, kilele cha siku ya sheria ambapo mnaweza ukaenda ukaomba kupewa elimu, msaada wa kisheria? Unaona ipo hiyo haja?
Hiyo haja ipo.
Je,
Tungependa sana itokee hiyo fursa ili tuweze kupata hizo fursa za kupata huo msaada.
tarehe 1 mwezi wa pili ni siku ya kilele cha siku ya sheria nchini Tanzania, na maadhimisho kwa wilaya ya Masasi yatafanyika kwenye viwanja vya mahakama ya wilaya ya Masasi. Je, utakuwa miongoni mwa ambao watahudhuria, wataacha shughuli na kwenda kusikiliza kitakachozungumzwa?
Nitahudhuria.
Lengo mimi neno lipi unawaambia madereva wenzio ama jamii, unawaambia nini kuhusiana na hiyo siku?
Labda hiyo siku nawahamasisha tu madereva wenzangu tuweze kuhudhuria pale tukapate elimu na tujue haki zetu za msingi kwa kama dereva.
Kuna matatizo ambayo yanawakumba kama kiongozi, unajua wapi muanzie ili kuweza kusaidiwa?
Matatizo?
Matatizo kama madereva bodaboda, kuna muda unyang'anyi wa vyombo, changamoto za hapa na pale, labda unajua wapi unaweza ukaenda kuweza kupata usaidizi?
Kama mtu amenyang'anya chombo.
Yeah.
Yaani hapa kama mtu amenyang'anya chombo, labda kama amenyang'anya na bosi, tuna support sio wenyewe dewaka dewaka, tukipata chai tunaongea hivyo mpaka maisha yanaenda.
Labda mtu kaibiwa chombo, unajua wapi uende? Ama nyinyi kama viongozi mnamsaidiaje ambaye ameibiwa chombo kwenye kikundi chenu?
Hapa tunatafuta pikipiki, tunashirikiana hapo, tunachanga mchango, tunatafuta pikipiki ilipo mpaka tunaipata. Kama kifano kuna pikipiki hapa iliibiwa. Hiyo pikipiki iliyoibiwa tukachanga changa hapa sio wenyewe hivi na moja mbili tatu mpaka tukaipata pikipiki.
Mlishirikisha jeshi la polisi au wenyewe tu?
Tulishirikisha jeshi la polisi.
Majina unaitwa nani brother?
Lifanya Saidi na Mpanda.
Saidi Nampanda. Wewe ni dereva. Unajua haki yako?
Haki yangu ndio naijua.
Haki yako unaijua. Chombo unachoendesha cha bosi ama sio cha bosi?
Cha bosi.
Cha bosi. Labda kwenye mkataba ambao mlisaini palikuwa na mwanasheria yoyote?
Hapana.
Mmesaini mkataba ama ni makubaliano ambayo mmeweka?
Pikipiki ya hesabu tu.
Hesabu, makubaliano.
Makubaliano ya mdomoni tu.
Haujaona haja ya kufanya kazi kwenye masuala ya sheria kwamba ushirikisha mkataba, kitu ambacho labda siku ikitokea damage yoyote inaweza ukasaidiwa?
Hapana, sikufikiria huko, bado sijafikiria huko.
Je, huoni hiyo haja ipo? Hiyo haja huoni kama ni ipo kwamba kuna ulazima kuweza kufanya mambo kuwa ya kisheria?
Ndio ipo, lakini katika mazingira yenyewe tulivyokuwa tunakutana ndio imekuwa hivyo, tulivyofikia ndo hapo. Yaani bado hata kilio ya kusema tufunge mkataba ilikuwa bado kufika.
Tarehe 1 mwezi wa pili ni kilele cha siku ya sheria nchini Tanzania. Itafanyika kwenye viwanja vya mahakama ya wilaya ya Masasi. Je, utakuwa miongoni mwa watu ambao watahudhuria?
Kuhudhuria lazima nihudhurie ili nikasikilize pale itakuwa watasema nini, kitaongeleka nini ili niweze kuelewa. Nitahamasisha na wenzangu hapa hivi, tutaondoka wote tutaenda kuelekea viwanja hivyo ili kushuhudia hiyo siku itakuwaje.
Kila la heri.
Nashukuru brother.
Au vipi kaka?
Sasa vipi?
Majina unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Musa Ndaila.
Rashidi?
Musa Ndaila.
Rashidi, wewe ni dereva bajaji, si ndio?
Ndio.
Unaposikia neno sheria kwako unaitafsiri vipi?
Sheria kwangu na tafsiri kama ni kanuni ambazo zimewekwa ili zifuatwe.
Kanuni ambazo zimewekwa ili zifuate. Sasa wewe kama dereva una sheria gani ambazo unasema hizi ni kila siku kwangu lazima nizifuate?
Mimi kama dereva, sheria ambazo kila siku ambazo nizifuate kwanza ni usalama wa barabarani. Hilo ndio jambo la kwanza kuzingatia. Yeah.
Sawa, tarehe 1 mwezi wa pili ni kilele cha wiki ya sheria nchini ambapo kwa Masasi itaadhimishwa kwenye viwanja vya mahakama ya wilaya ya Masasi. Labda una neno lipi kuelekea siku hiyo?
Neno langu kwanza tujitokeze, tuazimishe hiyo siku, na kwa madereva wenzangu wawe makini humu barabarani. Maana siku za sikukuu movement za watu zinakuwa kubwa sana.
Sasa kuna madereva ambao hata kwenye mataa wanapita bila kuzingatia, bila kusubiria nani taa ziwaruhusu wao.
Naitwa nani?
Kwa jina naitwa Miss John.
Tupo kwenye kilele cha siku ya sheria nchini ambapo maadhimisho ni tarehe 1 mwezi wa pili. Hili ni wiki ya siku ya sheria nchini. Labda kwako unaposikia neno sheria unatafsiri vipi? Sheria ni nini?
Sheria ni utaratibu ambao nchi imejiwekea kwa wananchi wake ili kuto kuvuka mipaka kwa yale mambo ambayo yanahitajika. Sheria ambayo inatakiwa nizingatie kwanza, kuhakikisha mteja anafika salama, mizigo yake, kituo anachoshuka, yani kuzingatia taratibu ambazo zinatakiwa zizingatiwe kila siku ambazo tunatakiwa tuzitumie. Yani kumpa furaha mteja, sio kumkera kera. Yani mteja hakikisha kwamba mimi nashuka kituo husika, sawa eh? Na mizigo yangu naipata kwa wakati. So mteja anafika sehemu afu mizigo anatafuta mzigo hauonekani. Naona inakuwa ni shida. Hiyo inakuwa tatizo kwa upande wetu sisi.
Sawa, kuna juma ya sheria tarehe 1 mwezi wa pili itakuwa inaadhimishwa kwenye viwanja vya Masasi, viwanja vya mahakama ya wilaya ya Masasi. Je, utakuwa miongoni mwa ambao watahudhuria?
Tukijaliwa naweza nikasema nikahudhuria kulingana na kazi zangu. Kama nitakuwa nakosa nafasi basi nitaibariki kwa uwezo wake Allah, basi mambo yataenda salama.
Tulikuwa kwenye viwanja ama stendi ndogo ya Fisi, lakini pia stendi kubwa mabasi Masasi mjini, tukizungumza na madereva kuelekea kilele cha siku ya sheria nchini ambapo maadhimisho yafanyika kwenye viwanja vya mahakama ya wilaya ya Masasi hapa hapa mjini Masasi. Tumezungumza nao mengi, mmeyasikia kutoka kwao, wametoa changamoto zao kwa baadhi, na moja kwa moja kutoka Masasi One Online TV, mimi naitwa Rauf Saidi.